Tulikutana tarehe 31 Disemba mwaka jana kukamilisha mwaka huu, tuliomba nini na nini tumejibiwa, ili tujue kama tunamuomba Mungu wa kweli lazima ajibu. Tunaomba tumuombe yeye tu atujibu. Hebu tuombe, tuliomba nini na mwaka huu tumeona nini, majibu yetu, maombi yetu yamefanya kazi. Karibu Baba Askofu.
Oh, asante sana. Na nilitarajia kabisa na kila Mtanzania aweze kutaka kujua hiyo. Kwanza kabisa tunasema tunaomba dua ili tuwe na amani na utulivu na ustawi wa nchi yetu. Unapozungumza ustawi, sasa hapo ndio unaingia katika mapana zaidi kwamba amani inaleta pia maendeleo, kwa sababu kauli mbiu ya mkesha mkuu inasema hivi: nchi nzima sauti moja, bila amani hakuna maendeleo. Sasa maendeleo ndio kitu kikubwa ambacho kila mmoja wetu anakitarajia katika taifa. Sasa unapokwenda kuomba, kwa sababu neno amani actually Kiebrania inasema ni shalom, ikiwa na maana ya utulivu wa ndani ya moyo na prosperity au mafanikio katika maendeleo yetu. Sasa yako mambo ambayo katika mikesha hii tunayapeleka mbele za Mungu, na kubwa kuliko yote sasa ni ile amani, ili tuweze kupeleka itupelekee kwenye kupata maendeleo thabiti. Sasa mtu akitaka kuuliza kwamba haya maombi tangia yameanza tumeona nini? Kwanza naanza kusema hivi, kwa Watanzania wanaoishi sasa na kizazi cha leo, kuna msemo unaosema bila kupepesa macho, wanasema mwenye macho haambiwi tazama, yani anaona ni kitu gani kilichotokea. Kwanza kabisa tulikuwa tumeambiwa miaka yote, mimi ni kidogo mzee sasa hivi, miaka imeshasonga zaidi ya 60. Katika masikio yangu anzia nimeanza kuelewa habari za nchi yetu, neno moja tu, sisi ni maskini, nchi yetu ni maskini, kwa hiyo Tanzania ni maskini. Nikasoma na hiyo nikakuwa nayo katika somo na mpaka nimefikia kuelewa kwamba kumbe ilikuwa ni ya pili kutoka mkiani kwamba ni maskini. Leo hii kwa kupitia maombi haya kumekucha Tanzania, na kwa sababu hiyo matamshi yamebadilika, fikra zetu zimebadilika kwamba Watanzania sio maskini tena. Tumekuwa tukiimba katika viwanja vya wazi kwamba sisi Tanzania tunaifahamu, Mungu ameweka rasilimali za kutosha nchi hii, hatuna sababu ya kuwa maskini. Na sasa katika mirengo yote iliyopita, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wimbo wa viongozi wetu ni kwamba sisi ni maskini. Lakini awamu hii ya tano, ashukuriwe Mungu anayejibu maombi. Haleluya. Rais aliye sasa madarakani sio mwingine, mpendwa wetu John Pombe Magufuli, dokta. Yeye amesimama kwa ujasiri, anasemaje? Nchi hii sio maskini, na yeye yuko tayari kuwatajirisha wa Tanzania. Kwa njia gani? Kuhakikisha ametengeneza miundombinu, amewafundisha wafanye kazi, wawe na nidhamu, mambo ambayo tunayaona leo hata nchi za jirani. Si tuko kule South Africa, kuna wakati mwingine wanasema Watanzania mmefanywa nini? Hiyo nchi yenu sijui inafanya nini? Hebu tukopesheni kwanza huyu rais kidogo. Kwa nini? Yako mambo ambayo yanashtua ulimwengu katika kipindi cha miaka 4 yaliyofanyika katika nchi hii. Nchi imebadilika kabisa, hata watu wenyewe kutembea. Mimi njiani zamani nilikuwa naona watu wanatembea kama wanyonge hivi. Sasa hivi ukiangalia vijana wanatembea hivi.
Kifua mbele.
Hiki kitu nilikuwa nakiona Kenya, nchi za mbali, sehemu zingine. Vijana wanatembea hivi.
Najiamini.
Unajiamini. Na Watanzania tumeanza. Kwa hivyo kuna mambo makubwa ambayo Mungu amejibu. Sasa sitaki niende mbali. Vyombo vya habari, tena niwape heko, ni wa kwanza kutangaza matokeo chanya ya nchi yetu, mambo yanayotokea, miundombinu, wa afya, elimu na mambo mengine mengi ambayo yanatokea katika nchi yetu. Haya yote ni majibu ya maombi. Kwanza nisisitize, lazima tukubali kwamba hakuna kinachoweza kwenda bila kuwa na kiongozi bora. Kiongozi bora ndiye anayesababisha mambo yote mazuri yatokee katika eneo lake. Haijalishi kwamba kuna wengine wanajisikia vipi, kwa sababu lazima uwe na pande mbili. Hata Yesu Kristo alipokuwa duniani hawakumpenda wote, lakini alikuwa ni mtu perfect na anafanya vitu perfect, na maandiko yanasema hakutenda dhambi yote, lakini bado kuna watu wamemchukia na hata wanataka kumuua. Hii sio shida.
Lakini yale mambo ya kweli yanayoonekana, nikijibu hili swali lako, ni dhahiri kwamba Watanzania sasa sio maskini tena, lakini pia Watanzania wamebadilika, afya zimebadilika. Naona watu kidogo.
Sasa wengine hawataki tena gym tena.
Umekirekebisha.
Watu kwa vizuri.
Mchungaji, nitaka kufahamu.